Kwenye Mawala. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele habari kubwa anasema waliotorosha makontena bandarini da hawa hapa. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Mamlaka ya mapato nchini TRA imetaja majina ya kampuni 43 na wamiliki wa makontena 329 ambayo yalipitishwa bandarini bila kulipiwa na kufichuliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wiki iliyopita. Aidha, TRA imesema imesimamisha kazi watumishi wake 35 wanaofanya kazi katika ngazi mbalimbali wakiwamo 27 waliokamatwa wiki hii katika geti namba 5. Ukurasa wa mbele pia kuna habari unasema masamaki wa nyumba 73 na wenzake wakosa dhamana. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Moto wa serikali wa awamu ya tano inaongozwa na Rais John Magufuli umeendelea kuwababua vigogo wenye tuhuma mbalimbali, ambapo jana makamishna na maofisa wa mamlaka ya mapato TRA na mamlaka ya bandari wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam kujibu mashtaka ya uhujumu uchumi. Ni habari ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Ukurasa wa pili kuna habari inasema jela miaka 30 kwa kuoa binti wa miaka 8. Mahakama ya wilaya ya Bunda mkoani Mara imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela mwanaume mmoja kwa kosa la kuoa binti wa umri wa miaka 8. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema Mkapa asema elimu ipewe kipaumbele Kusini. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa amewataka wazazi wa mikoa ya Kusini kupeleka shule watoto wao ili wanufaike na uwekezaji unaoendelea katika mikoa hiyo unaotokana na rasilimali za gesi na mafuta. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema wawakilishi Zanzibar walilia posho na marupurupu. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wameitaka serikali kueleza kwa nini mawaziri wanalipwa mishahara na marupurupu wakati wao wananyimwa tangu kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema walimu matatani kwa tuhuma za kukutwa na mitihani. Walimu wawili wa shule ya sekondari Anlek iliyoko Kahama mkoani Shinyanga wanachunguzwa na jeshi la polisi kufuatia tuhuma za kudaiwa kukutwa na mtihani wa kidato cha 4. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Nipashe. Mtanzania ukurasa wa mbele habari kubwa anasema 27 zaidi wasimamishwa TRA. Mamlaka ya mapato Tanzania wiki hii imewasimamisha kazi watumishi wake 27 kwa kutuhumiwa kuhusika na upotevu wa makontena 349. Ukurasa wa mbele pia kuna habari unasema ukwepaji kodi, vigogo walivyotafuna bandari, maofisa wafunga waeleza jinsi wakubwa walivyotumia kampuni za mifukoni vimemo kupitisha makontena. Faili la majina yao latoa mikononi mwa waziri mkuu, maroli ya pungua barabarani. Habari kwa urefu andikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Vigogo na watu wakubwa wenye ushawishi serikalini wakishirikiana na baadhi ya wafanyabiashara wametajwa katika orodha aliyokabidhiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kama wahusika wakuu wa kupitisha kinyemela makontena takribani 2780 na kukwepa kodi inayokadiriwa kuzidi shilingi milioni 600. Ni habari ukurasa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema Mlowola naibu mkurugenzi TAKUKURU. Aliyekuwa mkurugenzi wa intelijensia ya makosa ya jinai, kamishna wa polisi Valentino Mlowola ameteuliwa kuwa naibu mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ukurasa wa pili pia kuna habari inayosema sekta ya elimu taabani. Ubora wa elimu katika serikali ya awamu ya 4 umetajwa kushuka kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya nchi yetu kutokana na kukosekana kwa falsafa ya kuendeleza elimu licha ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Ni ukurasa wa pili gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa 5 kuna habari inasema hakuna nyumba za gharama nafuu NHC. Shirika la Nyumba la Taifa limesema nyumba zinazojengwa kwa ajili ya kuwauzia wananchi hazilingani na kipato chao, hivyo hawawezi kuzinunua. Ukurasa wa 5 pia kuna habari inasema Serena Hoteli yazushiwa kutolipa kodi. Hoteli ya kimataifa ya Serena jana ilikumbwa na msukosuko wa kuandamwa na waandishi wa habari baada ya kusambaa kwa tetesi kuwa imefungwa kwa amri ya serikali kwa kosa la kukwepa kulipa kodi. Tetesi hizo zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii jana asubuhi zikieleza kuwa maofisa wa mamlaka ya mapato TRA wameifunga hoteli hiyo Kwa kukwepa kodi serikalini. Ukurasa wa 5 pia kuna habari inasema kipindupindu cha timiza mwaka kwa kuua 149. Watu 9906 wameugua ugonjwa wa kipindupindu katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi miwili. Katika kipindi hicho jumla ya watu 149 wamefariki dunia kutokana na kuugua ugonjwa huo. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Majira ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema uteuzi wa baraza la mawaziri, ukimya Magufuli wa watesa makada CCM. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Baada ya kuwa katika hali ya hamwelewi elewi kwa muda mwezi mmoja tangu kuapishwa kwake rais, baadhi ya vigogo wa CCM waliompigania Rais John Pombe Magufuli wakati wa kampeni wamekata tamaa ya kuwemo kwenye baraza jipya la mawaziri ambalo rais huyo analisuka kimya kimya. Habari za ndani zimebainisha. Ni habari iliyopostwa katika ukurasa wa mbele gazeti la Majira. Ukurasa wa pili kuna habari inasema TPC yataka sukari ya nje idhibitiwe. Kiwanda cha uzalishaji sukari cha TPC Limited cha mjini Moshi kimeiomba serikali mkoani Kilimanjaro kudhibiti njia za uingizaji holela sukari kutoka nchi za India na Brazil kupitia bandari ya Tanga, kwani inahatarisha ustawi wa viwanda vya ndani kikiwemo cha TPC. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema wananchi walilia kituo cha mazao. Serikali wilayani Lushoto mkoani Tanga imeombwa na wananchi wa jimbo la Mlalo kuhakikisha inawajengea kituo cha kuuzia mazao ya chakula, matunda na mboga mboga katika mpaka wa Kenya na Tanzania ulioko kijiji cha Kivingo, kata ya Lunguza. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema MUHAS yaokoa milioni 10 sherehe za mahafali. Uongozi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Muhimbili umeagiza kiasi cha shilingi milioni 10 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe za mahafali ya 9 yaliyofanyika leo chuoni hapo zitumike kwa ajili ya shughuli nyingine ili kubana matumizi. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Majira. Habari Leo kurasa wa mbele na habari kubwa inasema waliopigwa stop TRA wafikia 36, walioshikiliwa polisi nao waongezeka wafika 31, vigogo watano wapanda kortini wanyimwa dhamana. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema awamu ya 4 yaongoza fursa za elimu. Shirika la elimu la Haki Elimu limezindua ripoti ya miaka 10 ya serikali ya awamu ya 4 iliyoongozwa na Rais Jakaya Kikwete iliyobainisha kuwa ni awamu iliyofanya vizuri katika kupanua fursa za elimu kwa watoto wengi wa Kitanzania. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema siku 7 za wakwepa kodi kala moto wajitokeza wenyewe kulipa majina yao hadharani. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 8. Ukurasa wa pili kuna habari inasema malumbano ya kisheria ya tawala kesi ya Mwale. Malumbano ya kisheria yameibuka jana baina ya wawakilishi upande wa serikali na utetezi katika kesi ya utakatishaji fedha inayowakabili washtakiwa wanne wakiwemo wakili maarufu jijini Arusha Median Mwale, hali iliyosababisha Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kuendesha kesi ndani ya kesi. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema wenye ulemavu wataka kesi ziharakishwe. Walemavu nchini wamezitaka taasisi zinazosimamia haki ikiwemo mahakama kuhakikisha kwamba kesi zinazohusiana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia ikiwemo ubakaji kwa watu wenye ulemavu zisikilizwe kwa wakati ili haki itendeke. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema ombaomba wote kuondolewa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiq amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri za jiji la Dar es Salaam kuwaondoa ombaomba wote walio katika barabara za jiji kwani wanachangia uchafu. Ukurasa wa tatu.